Uko wapi muda wote wananiambia unakuja bwana. Mimi nakwambia uje wahi, mtu mwenyewe ashaondoka muda mrefu. Njoo. Sasa hivi najiamini bwana, hawezi kurudi. Yule akienda ndo kashaenda.
Ina maana arudi. Leo kama kusha. Kama nipo kwangu. Aya.
Vipi, mbona umekawia?
Hamna. Funga mlango vizuri. Mlango umefunga vizuri.
Ah, wewe unaogopa nini bwana?
Arudi mwenyewe.
Hawezi kurudi.
Siamini. Arudi lakini sio anarudi yule.
Hawezi kurudi.
Alafu tunakwenda kutana ubaya. Arudi mwenyewe.
Nani?
Atakuwa jirani yako, naomba chumvi. Usiku.
Wewe nani?
Mama yangu leo.
Vaa basi.
Wewe ulisema arudi lakini sasa arudi wewe.
Fanya haraka.
Vipi?
Mbona ghafla?
Ghafla nyumbani hapo unaambia ghafla.
Ngoja niambia.
Niambie.
Mbona umegairi?
Safari bwana imeahirishwa bwana. Nivua viatu.
Vipi, kuna tatizo?
Alafu mbona nimeanza kugonga mlango toka muda nashangaa hata ufungue vipi?
Nilikuwa nimelala.
Uko umelala. Sasa mbona toka naanza kugonga umeniambia nani nani?
Nilikuwa najisikia sauti kwa mbali, nilikuwa sijajua sana.
Safari bwana imeahirishwa bwana. Kwa hiyo natarajia kuondoka hapa Ijumaa kwa sababu kule gari ambayo tulikuwa tunategemea kule jamaa imeonekana ile gari imepata ajali. Kwa hiyo natakiwa tufanye mpango mwingine ili mzigo ufike salama, tutafute gari nyingine. Alafu kuna kitu ambacho nimekisikia toka naanza safari mara ya kwanza, ya pili mpaka sasa hivi ya tatu.
Vipi sasa?
Nasikia ninapokuwa naondoka naenda kwenye mishemishe zangu, ndani huwa naingiza mwanaume. Una uhakika? Hiki kitu kija kikitokea nakata masikio nakata shingo.
Hamna. Nikuvue viatu mume wangu.
Ah, univuaje? Nimefika tu hapa hata kwenye petipeti hamna maji ya kuoga nauliza tu sijaoga, mara chakula sikioni mezani.
Acha tu nikuvue. Sasa unavua kwanza viatu.
Viatu ngoja nikae chini.
Sasa mimi nitaviweka.
Umeona vinavyotoa harufu?
Nitaviweka.
Sasa unakaaje, unawekaje hapo?
Ah, mume wangu usiweke huko, mbona mbali sana.
Kesho mwenyewe hata asubuhi.
Kesho asubuhi itakuchukua muda mrefu kuvitoa.
Nachukua sina chukua ukitaka cha uvunguni.
Si unavaa asubuhi.
Ah, ukitaka cha uvunguni.
Sawa, mimi nitaviweka. Basi acha mimi nitaviweka.
Sababu angalia kwani huku chini kuna nini?
Hamna kitu.
Sasa kama hamna kitu,
Naomba mimi nitaweka.
hamna vitu vya samani huku chini na ushe viatu. Mwenyewe unaona vinavyonuka.
Sawa, basi usiweke mbali mimi.
Wewe hata kuniambia hilo loki ndio ifungi kabisa mlango.
Sijui tatizo nini.
Alafu na upanga unakaa kabisa hapa, watu majambazi siku zote wanalalamika na wanafumua fumua madirisha, wanaingilia watu na unabaki peke yako.
Basi ngoja nikautoe.
Weka ufunguni bwana huko.
Ngoja niweke pale juu ya.
Weka ufunguni, muda mwingine ndio silaha ambayo inaweza kukuumiza wewe.
Sawa, basi niweke kule kwenye vyombo.
Utawekaje sasa kule kwenye vyombo? Mtu anatokea huko dirishani anafumua dirisha anaingia na ukuta mlango na kwa mfanyaje?
Kule kwenye kule chini chini kule.
Tatizo lako na mambo mengi.
Usiweke huko maana asubuhi mimi nataka nitoke nao sasa kutakuwa huko mbali.
Sasa kwani kuna nini huko ufunguni? Nimeusha kiatu cha kwanza unaongea, cha pili unaongea.
Wewe niweke tu hata pale.
Basi naweka upanga.
Sasa mume wangu toka lini vitu vikakaa uvunguni lakini.
Kuna mtu. Blaza, blaza. Blaza, kuna mtu blaza. Blaza, kuna mtu. Kuna mtu. Bro, kuna mtu.
Au sio?
Eh.
Okay, poa basi njoo.
Eh.